Sasa tumeshasikia habari ya nazi, tukasikia habari ya ndimu. Sasa anatuletea habari ya chumvi. Chumvi, sea salt, yani chumvi asili iliyotokaye kwenye maji. Put some salt by or near a person who is ill, either on their bed or chair, and it will keep the patient alive until cure is obtained. Anasema weka chumvi karibu na mgonjwa, ama kitandani kwake, ama kwenye kiti pale anakokaa, wakati akisubiri matibabu. Chumvi hii inamhifadhi, lazima atabakia salama, atabakia hai mpaka tiba itakapopatikana. Anasema ukishindwa kujua hasa tatizo, chanzo, kiini, tatizo lenyewe, ugonjwa ni nini unaomsumbua huyu mtu, anasema chumvi hiyo itakufanya wewe uliyeweka au ndugu yeyote, jamaa yeyote, au hata mgonjwa mwenyewe. Yani kama itashindikana, anasema nyinyi mtaweza kufahamu tatizo ni nini. Kama nyinyi hamkutambua, basi mgonjwa mwenyewe atalifahamu tatizo na tiba yake kupitia ndoto, kwa sababu tu ya chumvi ya Mungu ile nguvu yake mlioiweka pale kitandani kwake. Anaendelea kusema, in case people despise you or dislike you for no reason, just drink some salt mixed with water and drop some on your head at the fontanelle, that soft spot. Anasema ikiwa watu wanakudharau, wanakubezabeza au wanakuwa hawakupendi bila sababu ya msingi, basi kunywa chumvi kidogo, tia chumvi ile asili kwenye maji, kunywa na ukinuiza kwamba nataka sifa yangu irudi, upendo wa watu kwangu urudi. Na anasema kidogo kisha kunywa kidogo udondoshe kwenye utosi kichwani pale. Namalizia kuhusu chumvi akisema salt helps to remove bad spirits in you and makes one think a lot without getting tired. Anasema inasaidia kuondoa mapepo mabaya ndani yako na inakufanya mtu uweze kufikiri mambo mengi bila kuchoka. Yaani utakuwa unaweza kufikiri kichwa hakichoki. Kisa nini? Chumvi, ile chumvi ya mawe, chumvi ya baharini. Sasa wazungu ndio maana wakatuondoshea ile, wakatengeneza haya sodium chloride, machumvi ya viwandani ambayo ni sumu. Haya, hebu tuone sasa tunda lingine. Hii ni lime and sea salt, yani ndimu pamoja na chumvi vikichanganywa. When you want to change a certain bad situation or one struggling with something, add some lime juice into salt. And as the salt starts to change, say, as this salt is changing, let this situation change too. Yani ukiwa kuna mambo hali mbaya au unapambana sana na jambo, unaona halitatuliki, basi nabii anasema hebu tengeneza juisi ya ndimu alafu uidondoshe kwenye chumvi, kama unaimimina hapo kidogo kidogo kwenye chumvi, na utaona sasa chumvi ile inaanza kubadilika. Na anasema kadri inavyotaka kubadilika, sema hivi, kama chumvi hii ibadilikavyo, basi na hii hali ngumu ikabadilika pia. Anasema endelea kumimina, alafu unalamba kidogo ule mchanganyiko sasa wa ile ndimu na chumvi. Anasema put the mixture in water and bathe with it. Ukisha sasa chukua ule mchanganyiko, ile chumvi na ndimu ile uliofanya, anasema itie ndani ya maji ukaoge, mambo yatakuwa barabara kwa mujibu wa Mungu alivyoweka nguvu ndani ya chumvi na ndimu. Sasa vikichanganyika vinafanya mambo hayo. Endelea kusema, if it's an issue of losing money in your business, put the mixture in both palms and rub. Also those, anasema kama ni swala la fedha, yani fedha unaona zinatoweka tu, zinaondoka, wengine wanasema chuma ulete au vitu vya namna hiyo, hela zinatengenezwa lakini hazipatikani. Basi anasema ule mchanganyiko wa chumvi na ndimu ule utengeneze, alafu utie kwenye viganja vyako viwili, alafu unakuwa unasugua hivi kiganja. Also those who lose money or cannot keep money also use the same. Na wale kama unakuwa huwezi kuhifadhi fedha, unapata lakini unaona zinatoka zinatoka zina mambo mambo, basi fanya hivyo. Haya, tumesikia chumvi, sasa tunasikia coconut water and lime. Tumesikia mwanzo kule kwenye somo la mapema tumesikia kuhusu nazi, alafu tukasikia ndimu. Sasa anasema sasa mchanganyiko wa ndimu na nazi, yani maji ya ndimu na maji ya nazi. Na pia anasema this helps to cure hopelessness or lack of concentration on profitable teachings. For instance, when one feels sleepy when people are talking about helpful stuff. Anasema hii inaponya tatizo au ugonjwa wa mtu kukosa umakini, kuconcentrate, ya, kwa makini na jambo, au watu wanapokuwa wanaongelea mambo yenye faida yenye maana, unakuta wewe sasa unakuwa distracted tu, na unakuwa unawaza huku na huku na huwezi kutuliza akili, au unaanza kusinzia sinzia wakati watu sasa wanaongea mambo ya maana. Hilo ni gonjwa hilo. Anasema when someone eats or drinks some, yani sasa hiyo ugonjwa huo unaponywa na kunywa maji ya nazi na ndimu. When someone eats or drinks some bad or poisonous stuff, when he or she drinks of it, all that will come out through vomiting or diarrhea stool. Kwa hivyo kama umekunywa vitu vya kufisha masumu nini, ya, basi anasema ukinywa maji ya nazi na ndimu kwa pamoja utatapika kabisa, sumu yote itakwisha au utaharisha. Mungu created all that we need to live on before creating us. When we start using them in our ways and path, we command and things take place and happen. Kwa hiyo sema Mungu ameumba yote tunayohitaji kabla hajatuumba sisi. Kwa hiyo tukianza kuyatumia, basi njia zetu na mienendo yetu tunaweza tukaamuru na mambo yakatokea. We need to acquire these asili, environmental, natural powers within us. Otherwise, even when we shall take or make tambiko, if we don't possess these natural powers, we shall just be enjoying barbecue. Nasema tunatakiwa hizi nguvu za asili ziwe ndani mwetu, yani tuvitumie hivi vifaa vya asili, nazi, ndimu, chumvi kwa mara kwa mara, ili nguvu hizi za tetema zile, ya, zile nishati zilizomo humo zituingie, ili sasa hata kusema sasa tunafanya sadaka ya kuteketeza, ile sadaka ambayo inaitwa tambiko. Wasema watu wanapoifanya, usipokuwa na nguvu hizo utakuwa kama unakula nyama choma tu. Lazima uwe na nguvu hizo ili zimanifest wakati wanafanya ibada hiyo takatifu ya kumtambikia Mungu. Anamalizia kusema because by having no asili or natural powers, these asili powers, we shall not be able to let the animal or the goat or the lamb know why it is being slaughtered, given for tambiko. So things won't happen. We shall just complain as why is it not happening while we do tambiko sometimes. Anasema sasa usipokuwa na nguvu hizi za asili, basi hata yule mnyama anapomchinja kwanza atakuwa hajui kwa nini anachinjwa, anaona anachinjwa tu kama anaonewa. Sasa na yule asiporidhia mnyama mambo hayatokei. Ndio maana tunasema hata tambiko sio kwenda tu ukaenda sokoni tu ukachukua tu mbuzi hapa. Lazima ukanuize, ukamuombe Mungu. Wengine wanamnywesha hata chumvi, anakuwa purified. Ndio maana ukisoma hata kwenye maandiko matakatifu ya Christianity, unaweza kwenye sura ya kitabu cha Kutoka sura ya 12 unaona maelezo na mnyama anatayarishwa aliye safi. Akisema aliye safi ndio hivyo. Kama wewe hujamfuga mwenyewe, hujui kafugwa wapi huko, nenda Vingunguti kujizorea, unamtakasa. Lazima atambue kwamba mimi sasa nakuja kutolewa sadaka kwa ajili ya kutekeleza kazi aliyonipa Mungu, sio kuchinja tu. Kwa anasema la sivyo utakuwa unakula nyama choma tu.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Taendelea kufuatilia masomo haya ya kwa nini Mungu anatupa matunda haya, kwamba anatupa kwa kazi nyingi, sio kwa kula tu kupata sijui vitamini A, B ngapi. Hapana, ni zaidi ya hapo. Kuna nguvu za kiroho ndani hayo. Ndio maana tunaona wanyama wanaokula vitu vilivyoumbwa na Mungu wanaishi safi kabisa, hakuna magonjwa. Asanteni sana. Huyu ni Prince Katega wa pili.